Wakati mwingine mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, ni kualike katika kipindi cha Afya ya Jamii, kipindi ambacho kinakupa nafasi we mtazamaji kujifunza, kuelimika na mambo mengi ambayo yanahusiana na afya yako, kwa sababu tunaamini afya yako ndiyo mtaji wako. Leo niko hapa katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili hapa Mloganzila, katika kitengo maalum ambacho kinafanya huduma au kinatoa huduma za usikivu ule wa awali kabisa wa watoto pindi ambapo wanazaliwa, kwa sababu kumekuwa na tatizo kubwa sana la tatizo la usikivu hafifu kwa baadhi ya watu. Kuna watoto wanazaliwa na hili tatizo, lakini inawezekana tatizo hili mtoto akaja akalipata baadaye baada ya kuzaliwa. Lakini wataalamu wamefika mbali zaidi, mtoto anapozaliwa katika hatua za awali kabisa anaweza akapimwa ili kubainika kama analo tatizo ama la. Endapo atabainika analo tatizo, kuna huduma za mapema kabisa ambazo anapatiwa ili kuweza kurekebisha hiyo hali. Mimi ni Othman Suleiman, karibu sana mtazamaji. Niko na Dr. Proscovia, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya pua, sikio na koo kutoka hapa hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, na kimsingi yeye ndio mkuu wa hii idara. Niko naye hapa katika hii wodi ambayo kuna wazazi, kwa maana kina mama ambao wamejifungua, lakini hapa wanapimwa watoto usikivu wao uko namna gani. Pembeni hapo unamuona hapa muuguzi mtaalamu wa vipimo vya usikivu Cecilia. Kwa pamoja tunakualika mtazamaji ujifunze yale ambayo yanaendelea kufanyika hapa. Dr. Proscovia, karibu sana kwenye kipindi cha Afya ya Jamii. Wewe ni mtaalamu wa pua, sikio pamoja na koo. Lakini hapa hasa tunazungumza katika eneo la sikio. Katika chumba hiki ambacho kunaona watoto wadogo kama hivi, nini ambacho kinafanyika?
Katika idara yetu ya pua, koo na masikio tuna sehemu au vipengele ambavyo huwa tunavyo kama units tunaita. Tunazo mbalimbali, lakini mojawapo ni unit ya audiology na speech. Tukisema audiology ni kitengo kinachohusika na usikivu. Katika kitengo hiki hasa tunadili na kupima usikivu kwa watu wote.
Ndio.
Lakini kwa kipindi hiki hapa tunavyoendelea kufuatilia afya ya masikio na usikivu, na kwa kuzingatia tatizo lilivyo kubwa hasa kwa hapa duniani, tumeona pia ni vyema na kwa juhudi tunazoendelea kufanya kuanza kushughulikia ili tatizo katika hatua za awali kabisa.
Ndio.
Sasa sisi madaktari kwa kushirikiana na wataalam wa usikivu tunachukua hatua zaidi na katika kupima usikivu kwa watoto wachanga ambao wamezaliwa tu. Hii kitu tunaita neonatal hearing screening. Kwa Kiswahili tunasema ni upimaji wa usikivu wa awali kwa watoto wachanga.
Ndio.
Sasa katika upimaji huu
Kabla hujaendelea Dr. Proscovia, kwa nini mmefikia hatua ya kuwapima hawa watoto wachanga huu usikivu? Kwani takwimu zinasemaje? Inaonekana tatizo hili la usikivu kwa watoto wachanga ni kubwa.
tukiangalia tuna takriban ya watu milioni 76,000 katika dunia ambao ni wana shida ya usikivu.
Ndio.
Lakini miongoni mwa hawa milioni 34 ni watoto wachanga. Na sio wachanga tu, ni watoto.
Ndio.
Sasa na unapoona hii shida hiko inaweza ikawa inaanzia utotoni, kuna hatua ambazo ni lazima tuchukue ili kuhakikisha tunaweza kupata ili tatizo mapema na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukazuia.
Mbali na kulizuia hili tatizo kwa njia hizi za vipimo vya awali ili kuchukua hatua, kabla mtoto hajazaliwa, wakati wa utungaji mimba, mzazi au wazazi wanatakiwa wawe na tabia gani ili kumwepusha yule mtoto wao kuzaliwa na tatizo la usikivu?
Wakati wa ujauzito na kipindi cha mtoto kuzaliwa, vitu ambavyo huwa tunashughulika pia kuwafundisha kina mama, kwanza ni kuhakikisha anakuwa na matunzo mazuri wakati wa ujauzito, anapata zile chanjo zote zinazozuia magonjwa ambukizi ambazo mtoto anaweza kupata akiwa tumboni, kuhakikisha mama anaepushwa na kutumia madawa ambayo yanaweza yakaleta matatizo ya kusababisha kutokusikia pale mtoto anapozaliwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mtoto anapokuwa amezaliwa katika hiki kipindi cha mwanzo, ni kuhakikisha huyu mtoto anaendelea kufuatiliwa, akikingwa na magonjwa mbalimbali, asipate yale magonjwa yanayoweza kumsababishia homa kali na kupata degedege.
Kumwangalia pia huyu mtoto ambaye anaanza kupata ile manjano, kuzuia na kuweza kuchukua hatua za haraka pale unapoona mtoto anapata manjano.
Sawa.
Lakini pia kuendelea kumfundisha mama kupata lishe bora na matunzo mazuri wakati wa ujauzito.
Kuna viwango tofauti vya usikivu kama ambavyo umeeleza, lakini pia kuna sababu tofauti za kupelekea hili tatizo usikio kuwa na usikivu hafifu. Vipimo hivi vinakwenda kubainisha nini? Kwamba tatizo liko eneo gani, aidha kwenye mshipa fahamu unapeleka taarifa kwenye ubongo au kwenye sikio la mwanzo, sikio la kati, yaani nini ambacho kinakwenda kubainishwa na hii mashine?
Tunaposema otoacoustic emission tunamaanisha nini? Tunaposema otoacoustic emission tunamaanisha haya ni mawimbi sauti yanayozalishwa kutoka katika seli za sikio la ndani ambazo huwa tunaita hair cells. Mawimbi haya huwa yanaakisiwa na kuja kuchukuliwa katika hii mashine. Sasa inapotokea mtoto kazaliwa au mtu mwingine yote anapokuwa na shida katika sehemu hii ya sikio la ndani ambalo ni sehemu muhimu sana katika kutengeneza sauti, tutakapopima hiki kipimo kitaonyesha kwamba hakuna usikivu. Sasa kwa kutumia hii mashine tunagundua tatizo katika sikio la ndani.
Hebu zungumza na Watanzania, hasa wazazi. Wanawezaje kugundua mtoto ana shida ya usikivu wakati uko nyumbani, sio hapo hospitalini? Pengine yuko nyumbani, mtoto anaendelea na shughuli zake, labda ana mwezi mmoja, miwili, mitatu, mpaka miaka 5 pengine. Ni dalili zipi mzazi akiziona kwa mwanaye awe na mashaka pengine mtoto wangu ana shida ya usikivu?
Yes. Mtoto anapokuwa mdogo, kadri anavyoendelea kukua, huwa kuna ile kuweza kurespondi katika vitu mbalimbali. Labda mama kadondosha kitu, mtoto atashtuka, atageuka nyuma. Simu imeita kwa mtoto mdogo, atageuka nyuma. Kuna umri ambao unafika mtoto anaweza labda akaweza kujua yeye ameshaitwa fulani, utakapoita fulani mtoto atageuka nyuma. Sasa kwako mama wewe unapoona mtoto kuanzia miezi 3, 4 na kuendelea, ambayo unaweza ukadondosha kitu akashtuka, ambayo unaweza ukafanya sauti fulani akashtuka, unapoona unafanya vitu kama hivyo, mtoto ashtuki, ageuki nyuma, amefika ule umri wa kuitwa jina lake akaweza kulisikia, lakini ukaita ukaona ageuki.
Hageuki. Sasa nikwambie kitu daktari, kule mtaani tunasema mtoto mjeuri huyu, wala tuhisi kama labda hasikii.
Yeah.
Tunasema mtoto mjeuri.
Sasa naomba ieleweke kwamba wale watoto si wajeuri. Unapoona mtoto unamuita mara aitiki, unamwelezea kitu hakuelewi, huyu mtoto si jeuri. Hebu anza kuchukua hatua mapema kabla hujaanza kuhukumu jeuri. Maana ni kweli wanateswa wengi, atachapwa, atafanywa nini, lakini hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mtoto katika kwenda kwenye msongo wa mawazo, kitu tunachoitwa sonona. Maana kukosekana kwa usikivu pia kunaleta sonona pale jamii inapokuchukulia sivyo. Sasa huyu mtoto mama, unapogundua hivi, kitu cha kwanza usihukumu jeuri, bali kengele ya kiashiria ikugonge ili uweze kupeleka mtoto mahali husika aweze kupimwa.
Kuchukua hatua.
Sisi tupo tunawasubiria wale watoto, tunaomba tafadhali inapotokea muwalete tuwaone.
Sawa, daktari, nitarudi kwako ili mwake mwanzoni umesema tatizo la usikivu si tu kwa watoto wadogo, hata watu wazima. Pengine kuna tabia hatarishi ambazo tunazo sisi, tunavaa earphones siku hizi, tunafanya shughuli ambazo zinapiga,
Nikiangusha kitu anashtuka.
anashtuka. Giovanni, tumesema mtoto wako wa pili huyu. Nyumbani dada yake sio kaka yake, vipi makuzi yake, usikivu wake?
Usikivu wake uko vizuri.
Unayo elimu ya usikivu kwa watoto au umepata hapa hospitali?
Nilikuwa nayo kwa kiasi, lakini wataalamu pia wakaiongezea, kwa hiyo hana changamoto.
Sawa sawa, bila shaka na utakuwa balozi mtaani huko kwa kina mama. Unaishi wapi?
Naishi Mbezi Mwisho.
Mbezi mwisho. Kwa pengine hata mtaani kule kina mama unaweza ukawashauri namna ya kubaini aidha watoto wao wana shida ya usikivu au la sivyo.
Ndiyo.
Mimi nakupa hongera sana.
Asante.
Na ukirudi nyumbani mpe salamu sana baba Giovanni.
Tamsalimia.
Mtazamaji, umemsikia mtaalamu wa vipimo vya usikivu Cecilia, lakini mama wa mtoto na hali kadhalika umemsikia. Narudi tena kwa daktari hapa, Dr. Proscovia. Kwa ujumla wake, itazame jamii na kufuatilia kwa sasa. Hebu ambie tabia hatarishi ni zipi ambazo zinahatarisha afya ya usikivu wa Watanzania ili uweze kuepukana nazo.
Tuna zile tabia ambazo zimezoeleka sana hasa kwa vijana, mabinti wadogo. Tuna hizi tabia za kutumia these headphones ambazo utakuta ni mtoto kaweka sauti kubwa sana ya redio to the maximum. Ni hatarishi kwa afya yako ya usikivu.
Ndio.
Maana inashauriwa usikae kwenye sauti kubwa sana kwa zaidi ya masaa 8. Na kadri unavyoendelea kujiexpose hivyo unasababisha madhara katika usikivu wako.
Ndio.
Lakini pia kuna baadhi ya vyakula ambavyo vina chemicals fulani ambavyo si vyema sana kupendelea kuvitumia, kama ile miogo inayokuwa na cyanides.
Ndio nini daktari?
Tunasema kuna miogo fulani ni michungu fulani, wao sijui wanaloweka ile alafu mnakula. Hiyo miogo kidogo nayo inaleta athari katika afya ya usikivu.
Usikivu.
Lakini pia kuna matumizi ya haya madawa, dawa kama dawa za TB unapokuwa unatumia zile pia huwa zina athari kwenye usikivu. Kuna madawa yale kama gentamicin tunaziita kama dawa ambazo ni ototoxic. Kuna zile wale wagonjwa wa kansa ambao wanakuwa wanatumia chemotherapy, zile pia zinaleta shida ya usikivu.
Vijana wanafanya kazi viwandani, viwanda vina kelele sana.
Bado tunaendelea. Vijana ambao wako viwandani katika yale mazingira ya milipuko, kelele kubwa sana, wale pia wako katika hatari ya kupoteza usikivu. Wanahitaji kuwa na zile protective gears wanapokuwa katika mazingira ya kazi, kuhakikisha wana zuia zile sauti kubwa.
Ndio.
Lakini pia kuna wale wafanyakazi wanaofanya katika makampuni ya simu, wale ambao ni wako muda wote customer care, wale ambao almost all the time wako kwenye simu, wale pia wako katika uhatari wa kupata ukosefu wa usikivu.
Haya.
Kwa hiyo nao ni vyema kuhakikisha kwa waajiri, hatuwafukuzii wafanyakazi, lakini waajiri hakikisheni mnawapa vifaa vya kuwakinga na zile sauti kubwa za simu.
Ndio.
Pia kuna wale vijana ambao wanapenda sana wale wanaokaa klabu masaa marefu sana, kwa wale DJs nini.
Ma DJ wale. Hata watangazaji wanavaa sana headphone. Yeah.
Kwa hiyo tuhakikishe wao watu wanakuwa wamekingwa, kwa sababu zile ni sauti kubwa wanazokaa nazo. Sio tu ma DJs, hata hawa wanaoenda kucheza ule mziki, these speakers ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo hawa watu wanahitaji kuwa na muda ambao uko moderated.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo hizi ni vitu ni hatua za kuchukua, lakini kwa hawa wamama ambao ndio wanakaribia au wana wajawazito, unapokaribia kuwa mjamzito, vyema fika hospitali, unapata ushauri, utaanza kupewa dawa ambazo zina stimulate mishipa ya fahamu. Pia kwa mama saizi wana hizi folic acids ambazo zinakinga mgongo wazi, lakini pia na kuimarisha mishipa ya fahamu. Lakini kuna chanjo ambazo, kuna vipimo utafanyiwa kuangalia kama una yale magonjwa ambukizi kama the torches, toxoplasmosis na manini. Kama ukigundulika mapema unatibiwa ili kuzuia huyu mtoto asije akapata maambukizi na ukamzaa akiwa na shida itakayomsababisha kupata tatizo la kukosa usikivu.
Sawa, asante sana daktari. Vipi kuhusiana na wale ambao wanajisafisha masikio na zile njiti, zile cotton buds, wengine wanatumia njiti za kibiriti, wengine hata zile njiti za kusafisha meno wanaingiza, anajikonoa sana hivi. Wale wako hatari kiasi gani?
Okay. Kukosekana kwa usikivu wa aina ya mpitisho, na tunao ule tunaoita sensorineural hearing loss. Ule wa sensorineural sasa sisi ndo tunauongelea hapa leo, ambao uko katika kiwango cha mishipa ya fahamu.
Ndio.
Sasa ile conductive hearing loss ni pale unapokuwa una kitu kimekuziba katika masikio. Sasa tunapokuja kwa wale wanaotumia cotton buds. Wale wanaotumia cotton buds, unapokuwa unasikia either sikio linawasha au tumezoea kusema natumia zile pamba ili nijisafishe masikio. Zile hazisafishi masikio actually, zinasababisha ile nta iliyoko ndani ya masikio kujisogeza ndani zaidi na kukufanya uzibe sikio lako. Kwa kawaida sikio lina njia zake za kujisafisha lenyewe na zina movements ambazo huwa inaendelea mpaka ile nta huwa inatoka. Sasa wewe unapokuja na ile pamba yako unafanya ile movement ya sikio ambayo inatoa nje, wewe unakinzana nayo, unarudisha nta ndani.
Kwa hiyo ile nta inapofika hadi hapa nje unatakiwa ifanye. Sometimes inaonekana kabisa. Unatakiwa kuiacha.
Imeshafika pale nje, hapana, hautaiacha. Actually utafuta tu, lakini hatutegemei kwamba utafuta and then you go mpaka huku kwenye canal.
Zile cotton buds daktari, zimetengenezwa kwa ajili ya nini?
Tunategemea zile cotton buds Zimetengenezwa, hata ukisoma kwenye ile kasha unaambiwa usiingize ndani ya sikio.
Tatizo la Watanzania wengi sasa hawasomi maelezo. Nataka tufike hapo. Kwa hiyo kumbe maelezo katika vile vikopo vimeeleza kabisa hutakiwi kuingiza ndani.
Vimeeleza kabisa utakiwi kuingiza ndani ya sikio.
Pengine kuanzia sasa mtazamaji hilo ulifahamu. Ehe.
Sasa zile zipo zina kazi yake.
Ndio.
Unaweza ukawa unahitaji, kuna sehemu ambazo ni ndogo hazifikiki, unahitaji kusafishia. Kuna wale madaktari labda wa macho wanahitaji kuzichukua kama vinani wanavitumia somewhere, sawa.
Sawa.
Wewe ambaye kama unaweza ukaitumia utaitumia kwa nje tu, lakini hatukwambii uende kuingiza huko ndani.
Lakini sio ndani kabisa.
Nao kuna wale ambao anasema yeye sio kwa sababu anataka kutoa nta, anatumia kwa sababu sikio lake linawasha sana. Sikio kuwasha lina visababishi vyake. Inaweza ukawa una allergy. Kwa wale watu ambao wana allergy utasikia mara nyingi ana ile sikio linawasha. Unaweza ukawa una maambukizi kwenye sikio. Kwa hiyo unapoona sikio lako linawasha, kitu cha kwanza usikimbilie kuweka vitu. Zile vitu vyenye ncha kali unapoweka vinaweza vikakuletea madonda katika hii ngozi ya ndani ya sikio. Na kadri unavyoendelea kutumia pamba, unakausha ile ngozi ya ndani ya sikio. Kwa hiyo unaiweka katika hatari ya kusababisha maambukizi. Ni kwa nini? Kwa sababu ile nta iliyoko pale ina kazi nyingi sana. Ile nta inafanya kazi ya ulinzi, ina vimeng'enya vyake ambavyo vinasaidia kuua wadudu. Sasa wewe unayopoikausha kabisa, unajiongezea hatari ya kupata maambukizi kwenye sikio, unajiongezea uwezekano wa kuendelea kuwashwa zaidi kwa sababu umeiacha ile ngoma wazi, ile kanal wazi, ile ngozi wazi. Na pia unajiongezea uwezekano wa kupata vidonda cracking kwa sababu umeacha ile ngozi ikiwa kavu kabisa.
Sawa sawa.
Kuna unapokuwa kwa wale ambao wana tatizo la allergy ama kuwashwa, lakini pia kabla sijaendelea mbali, wale wenye tabia za unaenda kuoga na unaweka maji masikioni kusafisha, yale maji si salama. Unapoweka yale maji unatengeneza unyevunyevu ambao utasababisha makuzi ya fungus katika sikio lako. Na unapokuwa na maambukizi ya fungus katika sikio lako, utakuja pia linakuwasha zaidi na zaidi. Sasa kwa wale ambao wataonekana kuwa na maambukizi au unapojiona sikio lako linakuwasha, basi njoo kwanza hospitali uangaliwe. Kama una allergy utapewa dawa za kukusaidia kuondoa ule mwasho, na kama una maambukizi utapewa dawa za kutibu yale maambukizi.
Sawa. Maambukizi. Daktari, kuna baadhi ya watoto wanapitia changamoto za vipigo kutoka kwa wazazi wao, hata wengine wanapigwa vibao kwenye mashavu, kwenye masikio. Ile ni hatari kiasi gani kwenye afya ya sikio la mtoto?
Tutoe tu wito kwa jamii kwa vile vitendo hatarishi kwa masikio kama vile kupiga vibao kwa watoto, wale watu wazima kupigana makofi na ngumi katika maeneo ya masikio. Kidogo matendo kama hayo tuyaepuke, ni matendo ambayo ni hatarishi na huweza kusababisha ukosefu wa usikivu.
Hivi Cecilia, hiki kipimo ambacho unawapima watoto ni kwa ajili ya watoto tu au hata watu wazima wanaweza wakapimiwa usikivu wao?
Katika upimaji wa usikivu, sicho kipimo hichi tu ambacho tunatumia. Kuna vipimo zaidi ya vitatu tunavyo. Kwa hiyo na upimaji wa usikivu ni kuanzia mtoto mpaka mtu mzima, kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka mtu mzima, hata ukiwa na miaka zaidi ya 200 tuna uwezo wa kupima usikivu. Kwa hiyo kuna vipimo vitatu tofauti na hiki hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania waje waangalie afya ya sikio na afya ya usikivu wao kwa kila mmoja, kuanzia watoto mpaka watu wazima. Na mashuleni tunaomba walimu waache kupiga watoto, kuwaathiri watoto, maana wamekuwa wanakuja clinic na wazazi wao wameshaathirika, wana usongo wa mawazo, watoto wanafeli lakini hawajui tatizo gani wanachofeli watoto. Hawapo karibu na watoto kujua wana tatizo gani, kwa nini mtoto kila siku anafeli, kwa nini mtoto kila siku nikimuita asikii. Wanakuwa wanawapiga sana watoto, watoto wanaumia sana, na taarifa hizo wanaenda kuwapa wazazi. Kwa wazazi wanaendelea kuwaadhibu watoto, kwa tatizo linaendelea kuwa kubwa zaidi. Watoto wanakuwa hawana tena urafiki na wazazi, hawana urafiki na walimu.
Mtazamaji, Wambura Josephat yeye ni mkuu wa hii idara hapa Muhimbili Mloganzila, katika ile eneo la ambapo huduma za usikivu kwa watoto zinatolewa. Yeye atatueleza huwa anapokea watoto wangapi kwa siku katika hii idara yake na kufanyia hivi vipimo, lakini tutapata taswira nzima ya kuona ukubwa wa tatizo likoje. Kaka Wambura, karibu sana.
Hebu tueleze, unapokeaje watoto hapa katika idara yako?
Asante sana. Tuna namna mbili tunayopokea watoto katika wodi hii ya watoto wachanga. Watoto hawa wanaweza kuwa wanatoka moja kwa moja katika wodi ya wazazi au wanatoka katika wodi ya watoto wanaohitaji uangalizi maalum, yani ICU. Kwa wastani kwa siku tunapata watoto 6 mpaka 10. Lakini hii pia inategemea na baadhi ya nyakati. Tunaweza tukapata zaidi au tukapata chini ya hapo. Lakini pia tunaruhusu watoto 6 almost mpaka 10 au 12. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani kundi la watoto wakubwa au watoto wanaoruhusiwa wanaweza kuwa walikuwa wanakosa huduma muhimu kama hii.
Elimu imekuwa hafifu kwa wazazi na walezi, au katika nyakati zile za harakati za kujifungua kuna kitu kinatokea kinasababisha mpaka matatizo?
Siwezi kusema moja kwa moja chanzo cha tatizo, kama nitakuwa nimekuelewa swali lako vizuri.
Ndio.
Lakini pia huduma yenyewe ni kama ndio inaanza, na nadhani kama utampata vizuri daktari alivyokuwa anaelezea mwanzo, nadhani kwa sasa inaanza kufanyika hapa Muhimbili Mloganzila. Ninaamini kabisa kule ambako watoto kwa kiasi kikubwa wanazaliwa. Kumbuka kwamba sisi tunapata watoto kutoka kwenye hospitali za level za chini ambao ndiko waliko wengi. Hii huduma bado haijaanza. Sasa kama haijaanza, pengine ni elimu, pengine ni kupuuza, lakini ninachokiona mbele yangu ni kwamba sasa huduma inakwenda kuwafikia na watafaidika.
Changamoto katika utoaji wa hizi huduma.
Aha, kwa kuwa huduma ndio imeanza, changamoto tunayo experience kwanza kabisa ni watoto wenyewe kutotulia wakati wa zoezi. Hii kidogo inaleta changamoto, lakini tumejaribu kutafuta utulivu na kuona ni jinsi gani inaweza kuwa na matokeo. Lakini pia ni wakina mama wenyewe, mwanzo unavyomwambia kwamba tunatoa huduma ya kuangalia uwezo wa usikivu wa watoto, kitu cha kwanza mgonjwa yote, sio tu kwa kina mama, anafikiria kuhusu gharama. Kwa hiyo hizo zinaweza kuwa ni changamoto, lakini naamini kadri tunapokwenda zitakuwa addressed.
Bila shaka leo umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na hizi huduma za upimaji usikivu wa awali kwa watoto wachanga hapa Mloganzila. Umemsikia daktari akieleza tatizo hili lasababishwa na nini, hatua ambazo mtoto anatakiwa apitie, lakini umemsikiliza mtaalamu wa vipimo hivi vya usikivu Madam Cecilia, naye amezungumza kwa kina vile ambavyo wanakutana na hawa watoto. Lakini pia umemsikia mzazi, na punde tu hapa umetoka kumsikiliza kaka Wambura ameeleza hata changamoto ambazo anakutana nazo. Kubwa kuliko yote, pale ambapo mzazi umekaa na mtoto wako nyumbani, vyema ukaanza kumchunguza kwa vitu vidogo vidogo, hasa hivi vya usikivu. Ukiona usikivu wake sio mzuri, ni vyema ukachukua hatua haraka, la usikimbilie tu kusema mtoto huyu mjeuri, mtoto huyu kiburi, majina mengi watoto hao wanapewa, lakini zaidi huwa wanapigwa sana na wazazi, wanapigwa sana shuleni, kitu ambacho sio sawa, pengine wana shida kwenye eneo lao la usikivu. Asante mtazamaji kuungana nami katika kipindi hiki. Mimi nikutakia usikivu mzuri na utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante na kwa heri. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.